Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naam, mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu sana. Hapa ni katikati ya jiji la Dodoma ambapo kama unavyoona pilika pilika za kutafuta riziki zinaendelea, ukiona kama unavyoona madereva daladala wakihangaika na mitikasi yao, lakini pia makondakta wakiitisha abiria, watu mbalimbali wakisafiri kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine katika harakati za kutafuta riziki, kutafuta ugali. Na kubwa ambalo liko hapa leo ni kupanda kwa bei za nauli za daladala. Bei mpya kama unavyofahamu zilitangazwa na Latra, ambapo leo ilikuwa zinatakiwa zianze kutumika. Sasa tumepita kwenye viunga vya jiji la Dodoma hapa kuangazia nauli za kutoka hapa mjini kwenda maeneo mbalimbali, lakini pia kutoka maeneo mbalimbali kurudi mpaka hapa mjini. Tunazungumza na kuanzia madereva daladala, makondakta na abiria wenyewe, wao wamepokeaje hasa nauli mpya hizi za daladala kutoka hapa Dodoma. Hebu karibu mtazamaji, ujionee na wewe mwenyewe, usiache kutuambia maoni yako hapo kwenye baya comments chini. Na hii ni Mwananchi Digital. Karibu sana mtazamaji wa Mwananchi.
Mimi naitwa Ramadhani Juma. Kwa bei za nauli za 600 ni kawaida tu, kwa sababu changamoto za petroli na diesel huwa zinapanda na kushuka.
Pengine kwa upande wenu sasa, je, hii imesaidia nini hasa?
Itasaidia kidogo kutokana na changamoto ya maisha.
Pengine mwanzoni ilikuwaje, sasa hizi nauli zikoje kwa hapa?
Mwanzoni nauli ilikuwa ni 500. Kutokana na changamoto ya mafuta nayo inapanda na kushuka, ndio hivyo hali ya maisha inakuwa ni ya kawaida tu. Abiria tunatakiwa tuvumilie, tuna changamoto ya nauli. Hakuna complain yoyote. Kwa sababu nauli zimeanza leo, hatujui complain itatoka wapi kwa baadaye. Haya, na wewe asante.
Mama, habari ya asubuhi.
Salama.
Pengine kwa majina unaitwa nani na ni mkazi wa wapi hapa Dodoma?
Kwa jina naitwa Leveliana, lingine naitwa Mama Evelina.
Leveliana nani?
Leveliana Jioni. June. Bujune.
Mama Ujuni, hebu niambie sasa hizi pengine hizi nauli mpya za daladala. Leo wewe umepanda daladala kwa shilingi ngapi na umepanda kutoka wapi kwenda wapi?
Kwa kweli mimi nimepanda gari kutoka zile za 88 kuja mjini, lakini sikujua kama bei imeshapanda, maana nimelipa ile ile 500. Lakini nashangaa kufika hapa naambiwa 600. Imepanda. Sijafahamu.
Pengine sasa wewe unazungumziaje hizi kupanda kwa bei?
Kama wa mafuta yamepanda sana, inabidi iongezewe 100. Kama haijapanda watu wache hivyo hivyo, kwa sababu uchumi wenyewe bado hauko vizuri. Uchumi wa hela bado unasumbua kwa kweli. Bado hela hazipo, tunahangaika unavyoona. Ikipanda mpaka 600, wengine wanakuwa 600 hawana, ana 500. Sasa hapa akisema nina 500, unakuta mwingine dereva au kona anasema hamna, unatunyanyasa nini nini, hamna. Inabidi kama ni 600 sawa, hatukatai, lakini kama 500 ingeendelea 500 500, maana kutoka kwa mfano kutoka nani wapi hapo?
88 77.
Kutoka 88 au humu njiani 500 kuja mjini ni sawa, lakini ukilipa 600 mpaka mjini kwa kweli labda kama kuna umbali sana 600 kweli.
Samahani ndugu mtangazaji, habari za saizi? Lakini
Salama kabisa. Kwa majina yako wewe unaitwa nani na unatoka wapi?
mimi naitwa Mkali kwa jina la utani na jina langu halisi naitwa Bahati, Bahati Asmani. Shughuli zangu ni dereva wa daladala.
Bahati, hebu tuambie, pengine leo tumeshuhudia bei mpya za nauli zimeanza kutumika. Pengine wewe unaionaje hasa hii? Pengine hali ikoje?
Ndugu mtangazaji, kwa kweli nafurahi, nauli ni mpya, lakini ndugu mtangazaji, ilikuwa inatakiwa tupase vielelezo. Tungeweza kupata tiketi au vielelezo ambavyo inatakiwa ndugu abiria wapate kutuelewa. Ndio
Kwani abiria hawaelewi?
Bado sasa hivi hawaelewi.
Pengine hebu niambie wewe changamoto gani umekutana nayo tangu uanze na hizi bei mpya kwa abiria?
Ndugu mtangazaji, kwa sasa hivi bado sijapata changamoto yoyote. Bado.
Pengine abiria wanasemaje sasa ukiwaambia nauli bwana saizi ni 600?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, mimi binafsi bado
Bado nauli unapakia shilingi ngapi sasa hivi?
500 ile ile.
Unapakia 500, hujaanza kupakia 600.
Ndugu mtangazaji, bado.
Kwa nini hujaanza kupakia na ni bei mpya tayari imetangazwa?
Ni kweli ndugu mtangazaji, uko sahihi. Inatakiwa nipate kielelezo na niwe na kidhibitisho, angalau abiria napomwelekeza basi apate kunielewa.
Na nani anatakiwa kupe kidhibitisho?
Ni mamlaka ya usafirishaji.
Kwa kidhibitisho bado hawajakupa. Kwa hiyo nauli yako ni ile ile.
Ndugu mtangazaji, ni nauli yangu ni ile ile,
Haikupi shoti pengine sasa.
shoti iko pale pale, lakini nitafanyaje kufuatana na utendaji wetu wa kazi, na bado wengine hawajapata vielelezo mpaka dakika hii. Ndiyo ndugu mtangazaji,
Kwa bado kuna ambao wamepata lakini tayari.
ndiyo mtangazaji, yani kwa sababu mimi sijaelewa na bado sijapata.
Kwa bado nauli yako ni ile ile.
Mimi nauli yangu ni ile ile.
Bwana asante sana. Wito wako sasa kwa serikali, kwa abiria, kwa mamlaka.
Ndugu wa mtangazaji, na wito wangu na kidhibitisho, naomba smart au LATRA hao, kwa sababu kero yetu ni hii hapa.
Kero gani sasa?
Kama hivi nilivyosimama hapa, ndugu mtangazaji, napata kero na wakota abiria wawili watatu, LATRA anakuja ananiambia mimi hapa siruhusiwi. Wakati ndugu mtangazaji, tumeambiwa tupite barabara hii na tutoe huduma, hatuna vituo stendi.
Changamoto kubwa ni stendi kwenye hizi barabara ambazo mnaomba mpite.
Naam.
Kwa wito wako ni kwamba hapa pawekwe stendi.
Changamoto kubwa sana. Nafikiri mamlaka wanaosimamia usafirishaji basi watusaidie, kwa sababu tunapata kero. Naam.
Nashukuru sana na kila laheri.
Nafurahi ndugu mtangazaji, nafurahi sana, nafurahi ndugu yangu.
Karibu sana. Karibu sana. Asante sana, kila laheri. Umeniambia unaitwa nani?
Naitwa Bahati Asmani, kwa jina la utani Mkali.
Asante sana Bahati. Asante sana Mkali.
Ndiyo, nafurahi ndugu yangu. Hey.
Unaitwa nani majina yako na unajishughulisha na nini?
Jina langu halisi naitwa Mama Mkali.
Jina lako hilo la utani Mama Mkali. Jina halisi?
Asilimia mingi wanaokuwa niko upande wa daladala ndio jina wanaolifahamu.
Jina lako
Jina la mama watoto naitwa Mama Martha.
Mama Martha. Jina lako kamili, jina lako?
Jina langu kamili kwa kweli sitoweza kulitaja.
Kwa nini? Shida nini? Au mti mchungu au
Jina ni tamu sana asali, ila siwezi kulitaja.
kwa nini?
Kwenye harakati kama hizi hapa.
Hebu niambie sasa, pengine wewe shughuli yako ambayo unafanya nini na sasa hivi hali ikoje sasa ya nauli za daladala?
Kwa kazi yangu mimi ni kazi ya ukondakta, ila tunapata kero upande wa TARURA. TARURA wanatusumbua sana. Kila tunaposimama ukisema kwamba uchukue abiria, utakuta hata kama mimi sijafungua maeneo hapa kuchukua abiria au kushusha gari iko pale kwenye upande wa Costa, unashangaa mlango umefunguliwa, mtu kadandia kwa mbele kapanda kwa mbele, kwa unashusha unapakia. Kwa hiyo kero yangu kubwa mimi upande wa LATRA ndio nakokereka sana.
Hili la nauli vipi, nauli za daladala Mama Mkali?
Nauli ya daladala nadhani muda si mrefu naweza nikaipandisha nikaanza kutumia shilingi.
Lakini sasa hizi nauli ni ile ile.
Bado naitumia shilingi 500, ila kuanzia saa 6 saa 7 nauli natumia kwenye shilingi 600.
Kwa mpaka saa 7 ndo natumia 100.
Naanza kutumia shilingi 600.
Na
Blaza Mkungu hapo.
pengine hebu niambie changamoto ipi unapatana nayo sasa hizi barabara?
Changamoto ndugu mtangazaji, unakutana na changamoto na abiria nyingi sana. Utakuta abiria mwingine anakuambia nishushe hapo, usipomshusha ndo kama hivyo kero. Matusi, kashfa, anakuambia sikulipi mpaka unipeleke ulikonitoa.
Akupi nauli yako.
Kama moja wapo hapo umepakia abiria moja anakuambia unanichelewesha mimi. Umesikia anavyodai?
Basi kila laheri, hebu peleke abiria bwana.
Nakushukuru ndugu mtangazaji.
Asante sana mama.
Asante.
Mambo vipi mjomba?
Safi safi brother.
Wewe kwa majina hebu tuambie unaitwa nani na ni conductor wa wapi tu wapi?
Mimi naitwa Mohamed Hassan, lakini ni conductor wa gari za Veula.
Pengine hebu niambie kwa Vyeula sasa hivi nauli zikoje?
Sasa hivi nauli sasa hivi ni shilingi 1000.
Nauli ni 1000 kutoka Vyeula mjini Vyeula.
Yeah.
Na kituo kwa kituo
Lakini kituo ndo hapo tulichopanga sisi, kama sisi tumepanga kwamba 1000 tu kamili, lakini ukizingatia kwa serikali kama ilivyopanga kwamba kila nauli iende kupitia kilomita, basi kwetu ni 1200. Kutoka Veula mpaka huku
kwa ni 1200, lakini nyie kama nyie mmeamua kwa 1000.
tumeamua tu kufanya 1000.
Sasa mmeamua kufanya 1000 na sio 1200 kama walivyotangaza wenyewe LATRA.
Kutokana na changamoto tunayoipata kwenye kwa abiria ni ngumu, yani wengi hawajaafiki. Kiukweli wengi hawajaafiki. Kwa hiyo tunafanya tu hivyo ili tulizishe tu abiria, yani tusaidiane kati ya sisi na abiria wetu kwa ajili ya abiria wetu kila siku. Lakini na
Kwa hiyo nyewe mnafanya shilingi 1000. Awali ilikuwa shilingi ngapi?
ilikuwa 800.
Kwa hiyo mmeongeza 200 tu.
Sisi tumeongeza tu 200. Lakini ilitakikana tuende kilomita, maana kutoka hapa Dodoma mjini mpaka Veula kilomita ni 18.
Kwa maana ule ukubwa wa kilomita mge.
Kilomita 10 shilingi 600. Kwa hiyo kwetu sisi kwa halali kamili ni 1200.
Asante sana ndugu yangu. Na pengine wito wako sasa kwa serikali ni upi? Neno lako la kuambia mamlaka ni lipi?
Bwana, hii nauli kweli iko juu basi. Cha msingi tusaidie, uangalie na baadhi ya watu pia. Hii nauli ni kubwa. Kuna watu wako chini, kuna wengine hawana huo uwezo. Sasa ndo hapo hatuna otherwise bro.
Nashukuru sana na kila la heri.
Inshallah kaka.
Hapa nakupata. Habari ya siku mzee wangu?
Safi, hali vipi?
Safi kabisa. Kwa majina wewe unaitwa nani na unatoka wapi hasa?
Mimi Filimoni Simanga natoka Ogolo, wilaya ya Kongwa.
Pengine nauli wewe umelipa shilingi ngapi leo?
Nauli ya sasa hivi ndio changamoto hiyo, imekuwa shilingi 600 baada ya 500. Kwa hiyo zidi wanatubana sana si wa abiria.
Pengine wewe umepokeaje hasa hizi nauli mpya?
Tunapokea saa mama yeye naye takiwa aangalie wananchi wake, kuwa si tuwazidi kupandishiwa nauli, gharama zinazidi kuwa kubwa tofauti na kipato.
Asante sana.
Sasa.
Fresh mwanangu. Kiongozi.
Ase salama kwema.
Kwema kabisa. Hebu tuambie kwa majina unaitwa nani na unafanya ruti ya wapi kutoka wapi? Hebu tuambie sasa bei mpya za daladala, wewe umepandisha au hujapandisha?
Ah, nauli imepanda. Waliambia mpaka tarehe 8, yani tarehe 8 si ndio leo. Nauli zimepanda.
Kwa sasa hizi nauli ni shilingi ngapi?
Sasa hivi ni 100 Kungu ni 600, mnada mpya 600. Nani maili mbili ni 700, anavyoona tiketi ziko hapo.
Wewe tiketi zako zinasema ni wapi? Ni
Ni Senti Jema Kungu
ambao sasa hizi tiketi zote ni 700.
700 hii hapa.
Naweza nikaona tiketi yako? Hizi maana tiketi sasa hizi inasema ni 700.
Hii hapa.
Bwana, naiona hapa. Na abiria wamepokeaje sasa hizi tiketi?
Umeiona eh? Ah, ndo kawaida tunaelimisha yani abiria.
Naona hii hapa ni 700.
Nauli 700 Senti Jema, Kungu 600.
Sasa hii tiketi unaniachia mwanangu au unaona nitapata nini bure?
Ah, hamna shida, hamna shida.
Hamna.
Haya.
Na pengine wito wako sasa kwa serikali nini? Wito wako kwa mamlaka, na wewe umeipokeaje hii nauli? Nadhani ni sahihi?
Ah, kwa kupokea kwa sisi ni sahihi kwa sababu hiyo nauli yenyewe haitoshi. Ukipiga changamoto za mafuta, yani nauli tu haitoshi bado. Yaani takiwa nauli hata 800 kidogo. Kwa sababu sasa hivi lita ni 3220 na ishirini na ngapi na 24. Ukipiga mara hiyo hapo, kama mimi hapa natumia lita 30. Unaona bwana? Sasa lita 30 nikipiga kwa hiyo bei ni laki na nini? Nakuja mafuta 97,000 na point. Tajiri anataka 50,000. Na bado ni changamoto kubwa bado.
Aha, kwa hiyo bado ni changamoto.
Bado tu yani.
Asante sana. Pengine
LATRA ni abiria ndo tunawapa tiketi. LATRA akija tunawapa tiketi, kama kidai tiketi umevaa sare kama hivi. Yaani sheria.
lakini tiketi hizi mmetengeneza wenyewe.
Ni tiketi ambayo tuliambiwa na nauli itapanda kila kilomita.
Kwa ndo mkatengeneza tiketi. Basi mimi nashukuru sana. Abiria wenyewe wamepokeaje hili?
Hawana shida. Wamesema tazoea tu.
Abiria hawana
Maana ndo hali yetu ilivyokaa, basi tufanye kazi hivyo.
Mbona kama abiria hawakubaliani na wewe? Eti kweli ndugu yangu?
Ongea.
Basi tumekubali tu kwa sababu na hali yenyewe ilivyotokea, utafanyaje? Hali yenyewe ndio ilivyotokea, kwa hiyo inabidi tukubali matokeo.
Kwa wenyewe mmekubali kwamba
Tumeshakubali ndio, hatuna namna.
hebu niambie kwa majina wewe unaitwa nani na unafanya
Kwa majina naitwa Amina Abdara, mimi natokea Nala.
bana Amina, hebu niambie wewe kutoka nalo umelipa nauli 1000 mpaka kufika hapa.
1000.
Na mara ya kwanza unaambiwa 1000 ilikuwa na awali ya nauli.
Mara ya kwanza walituambia, maana walianza toka wiki lijalo, si tukakataa. Walikuwa wanatuambia 1000, tukawaambia nauli bado haijapanda, tusubirie tarehe 8. Imefika tarehe 8 leo nimepanda, nikawapa hiyo 900 wakakataa, wakasema ni 1000. Japo mimi nilikuwa nashuka Kizota. Nimeshuka Kizota ndo nikapanda hii hapa kwa sababu naelekea hapo jiji.
Kwa pengine wito wako ni nini sasa?
Yaani hapa mimi naona tu ni sawa tu. Kwa mimi lakini sijajua wengine itakuwaje.
Mafuta ndio changamoto. Changamoto ni mafuta, sio sema sana.
Yani mafuta ndo watu wanasema mafuta.
Bado tuna ugumu.
Hapo hapo mamangu, habari ya siku.
Be?
Habari ya siku. Karibu huku tukusikie. Sogea huku kidogo. Habari yako? Ulikuwa hujajua?
Nilikuwa sijajua.
Ulikuwa unajua nauli shilingi ngapi?
Najua 500.
Ulikuwa unajua ni 500.
Eh.
Sasa hizi nauli 600. Pengine nyie kama abiria sasa hilo mmelipokeaje? Nauli imetimia, lakini
Sasa ina maana unajua kwenye maslahi sasa mimi siwezi kuelewa.
pengine wewe unavyoona sasa hizi wewe unazungumza bei ya mafuta na nini, ni sawa? Nauli kupanda ni sawa?
Kwa sababu sasa mafuta yamepanda na uchumi wenyewe lakini ni duni, lakini vitu vimepanda. Kwa hiyo inabidi tifa iwe hivyo.
Basi kila laheri.
Amina.
Asante sana. Konda, mambo vipi? Wewe unaitwa nani, majina yako na ni kondakta wa wapi kutoka wapi?
Safi kwema.
Anza.
Toka Mbabala. Bihawana huko.
Kwa unatoka Bihawana wapi? Daladala inaenda Bihawana hii?
88 Mkungu.
Daladala ni 88 Mkuhungu. Hebu niambie wewe majina yako unaitwa nani?
Naitwa Frank Alid Ng'ambi.
Bana Frank, hebu niambie nauli mpya sasa hivi ni shilingi ngapi?
Nauli ni 600. 600.
Kutoka
Kutoka Nkungu hadi nani?
tunaongea na abiria yako mmoja hapa, abiria anasema alikuwa hajajua nauli. Kwani wewe nauli yako sasa ambayo unachukua sasa hivi?
Wanagoma goma kwa sababu labda bado hajazoea abiria, walikuwa wazoea shilingi 500, kwa maana bado anagoma goma. Hela.
Kwa hiyo yule anayegoma sasa wewe unafanyaje?
Ni kumuelimisha tu kwamba kidogo kidogo, lakini ataelewa.
Kwa hiyo unachukua nauli ya 500 sasa hivi.
Hamna 600.
Unachukua 600.
Ndio hivyo, labda akishaomba ndo hapo nitamuelewa kwamba na kwa sababu bado hajui, labda kuanzia leo mpaka Jumatatu inawezekana akaelewa.
Akikwambia ana 500. Kwa mpaka Jumatatu. Kwa hiyo huyo abiria hapa yeye nauli shilingi ngapi? Wewe unalipa shilingi ngapi?
Kwa leo? Mimi nikajua 500.
Wewe unalipa shilingi ngapi?
Jinsi utakavyoniambia, maana niko tayari.
Uko tayari kulipa. Basi mimi nashukuru sana na kila la heri.
Amina.
Haina shaka. Mjomba vipi? Wewe unafanya kazi gani?
Salama tu, habari. Mimi ni kondakta hii gari.
Kwani makonda mko wangapi? Mbona kama mpo wengi?
Wawili. Tuko wengi sana tu.
Wewe ni conductor, wewe unapiga debe?
Mimi ni kondakta kabisa.
Wewe ni conductor kabisa. Hebu niambie hizi nauli mpya abiria wamezipokeaje wewe unavyoona? Wameelewa au bado hawajaelewa?
Bado hawajaelewa abiria, lakini ndio tunazidi kuwaelimisha. Wanapopanda tunawatangazia bei mpya.
Wao wanapokeaje?
Wao wengine ndio hivyo wanakataa, wanakuwa bado wengine wana nauli ya zamani, lakini hivyo hivyo kwa sababu ni mwanzo leo. Tunashukua zote mbili, bei mpya na bei ya zamani. Naamini kesho watakuwa wameshaelewa wote.
Bado huwa kuna kuwaga na mparangano mkubwa sana kati ya abiria pamoja na makondakta kwenye swala la nauli. Mparangano ukoje? Hamna mushkeri mushkeri unatokea?
Hiyo ipo. Wengine bado wabishi wanajua bei bado ipo ile ya zamani inayotumika 500. Lakini saizi bei ya saizi imebadilika ni 600.
Basi nashukuru sana na kila laheri.
Haya bwana.
Umeenda bwana, unaitwa nani majina yako?
Simon Onesmo Pahali.
Simon nani? Mjomba, mambo vipi?
Shwari kama kawaida.
Kama kawaida, wewe unaitwa nani majina yako na unafanya shughuli zako wapi tu wapi?
Mimi naitwa Hamadi Ali Hamadi, lakini jina langu famous naitwa Mapete.
Mape tembu, niambie ndugu yangu, wewe daladala inaenda wapi tu wapi?
Mimi inaenda kutoka hapa, inatoka hapa Square inaelekea Ihumwa.
Inatokea Machinga pia.
Inatokea Machinga inaelekea Ihumwa.
Inaelekea Ihumwa. Hebu niambie sasa bei za daladala kutoka Ihumwa mjini ni shilingi ngapi?
Kwa sasa hivi hapo mwanzo kwa ni shilingi 900, lakini kwa sasa hivi ni shilingi 1000.
1000. Kuna wengine ameweka 1200, kuna wengine ameweka 1000. Pengine niambie kwa nini imekuwa 1000?
Kwa sababu sisi tumeambiwa ikifika tarehe 8 nauli zitaongezeka kwa asilimia 45 ambayo ni shilingi 100. Kwa upande wetu wa Ihumwa ikawa nauli ni shilingi 1000. Wamuelekeza kabisa Ihumwa huyo. Kwa kwetu tunachukua nauli shilingi 1000. Sijajua njia nyingine.
Na pengine abiria wenyewe wamepokeaje?
Ilo wamepokea vizuri kwa sababu ukimwambia nauli shilingi 1000 anatoa na abishi chochote, kwa sababu walisikia kutoka baada ya wiki moja au baada ya wiki mbili kwamba nauli zitafanya zitapanda.
Hii imewasaidiaje nyie kama
Inatusaidia pia kwa upande mwingine kwamba kipato chetu kidogo kitaongezeka kwa namna moja au nyingine. Hata kwenye usumbufu wa change pia itakuwa kidogo hatusumbuani na abiria, kwa sababu kuna baadhi ya abiria akitoa shilingi 1000 kwa ajili ya shilingi 100 mnakuwa mnagombana, lakini kwa sasa hivi kidogo inakuwa ni nafuu. Lakini anayekuwa hela yake imepungua akikwambia bana na 900 au na 800 unamchukua kwa sababu ni abiria wetu wa kawaida, kwa sababu hali zenyewe zinatofautiana,
kwa kwambia na 900 mia ngapi na
unamchukua.
Lakini unamuelekeza hali halisi ilivyo, bwana, nauli ni shilingi 1000. Lakini kama una shilingi 800 twende, au una shilingi 900 twende. Kesho na kesho kutwa, lakini ujue ni shilingi 1000.
Basi mimi nashukuru sana na kila laheri.
Haya, nashukuru pia, kazi njema.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.